Kwa nini unapiga mtoto?
So this is the video that has been trending in Kenya for like 2-3 days now. Or allegedly, Mike Sonko confronts his son-in-law over an alleged assault on his daughter Salma. And according to the way he handled it, I can say he handled it like a parent, which was very good.
Nitampiga bila kunipiga.
Hii amefura. Kuja pande ile kujibu. Kuja pande ile kujibu.
Umenipiga and then you slapped me twice na siku hata na ubaya.
Umefurisha kama mdomo, mtoto wangu amekosea nini?
Nikakuuliza tu, I was asking
Hakuwa na ubaya. Oh, daddy's girl. Unasikia daddy's girl vile anaongea.
for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto nakusomeshea, rent na kulipia, unanipigia mtoto wa nini? Sisi tukukupiga sasa utasikiaje?
Tasikia vibaya.
Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Utanipiga.
Wewe.
This is the golden moment. This was the moment that I was waiting for because I saw the video. No, I did not see the video. I just saw the comments of people saying, oh, bodyguard alicheza kieye and stuff. You see the bodyguard slapped the guy. Then Mike Sonko also turned and slapped the bodyguard and told him, hey, don't use violence. There are kids here. And people are saying, yeah, that guy deserves 1,000 slaps.
Wacha ujinga.
Piga bwanako.
Wewe mtu ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Niliongea.
Wacheni. Kuna watoto hapa.
And the guy loves him. He's even telling him, oh, don't beat my husband. Stop beating my husband.
Order ni moja na order ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unapiga mtoto?
Yes, yes.
Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kulipia.
I'm sorry.
Why are you beating my daughter?
Nimekosana.
Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja nimekaa nimekuja kukaa peke yangu nihisi mko.
Nimewacha mwisho kama bibi na bwana. Unampigia nini? Lazima la kwanza ona umefurusha mdomo.
Ndio. Nimegusa
People are, you know, we are in 2025, bro. You are supposed to know, like, it's very dangerous to put your hands on a woman, bro. You can destroy your own life with your own hands, bana, trying to, you know, beating women, bana, physically, bro. Heri umpige silent treatment. Hakuna vile anaweza ita baba yake aseme, huyu msee niongelesha kuanzia jana. But, you know, putting hands on her and leaving even a nini fingerprints. Umemwacha ki high five kwa uso, bro.
mbaya na
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Because tutakuja kujulia mtoto. Na kwa mtoto wangu pia ametakuwa.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo, tumekosana kidogo boss.
So umempiga sio kukosana kidogo.
Kidogo.
Yeye amepigia mama yake akiingia. Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia. Why is that my daughter?
I'm sorry.
Unataka tukutune nawe sasa hivi? You want to deal with you now?
I'm sorry. I'm sorry.
Hapo mwanaume mkia imeingia kwa rasa. Hapo unakubali kenye boss anasema. Unasikia mpaka anaita father-in-law wake, pole boss, nimekubali boss. I'm very sorry boss. Because the guy is paying rent, he's paying fees, probably even feeding the guy. Hey man. Yeah.
Ukimpiga tena, and I'm going to take this video viral. Ukimpiga tena,
Okay. Take it up to you.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Tumekosana tu ile tu bibi na mama.
Then si mkosana na mdomo. Kwa nini unapiga? Hii order? What is this?
Hey, kuna jamaa hapo kando.
What is this kwa mdomo?
That guy. You see that guy over there? Mwenye amevaa macho nne. Hey, ameweka sura.
What is this? Hebu mchezo kwa kamera hapo. What is this? What is this? What is this?
I'm sorry, Salma.
Walai, maguza mtoto wa si bosi.
Nimekosea.
Wacha nisikie tena.
Nimekosea, I'm sorry.
Wacha nisikie umenigusia mtoto tena. Sina utamuua, hata mimi nitakuua.
I'm sorry. Sitamgusa tena.
Astaghfirullah.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
Sita. But I'm sorry. I'm sorry, Salma.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani, mnajua mama ako wapi. Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
I'm sorry.
Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Nimekuja mpaka nimekuja kujifungia
Unapiga bibi yako kwa nini? Wewe sisi tukipiga mabibi sisi. Kwa nini unapiga bibi yako?
Pole sana.
Hiyo swali ni ngumu. Sasa mzee huwezi fanya shit. Huwezi bonga shit. Utasema nini? Utasema nini? Na ushampiga. Bora hata kama ulifanya tu hivi na ikaacha alama. You are in trouble. You are in trouble.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia.
Watoto nakusomeshea.
Hey.
Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia.
Hey.
Nini unanipigia mtoto?
Hey. Sonko ndo bwana wewe nyumba bro. Hakuna kenye unaweza sema.
Unanipigia mtoto wa nini?
Naomba msamaha.
Unanipigia mtoto nini wewe?
Naomba msamaha.
What do you want? You go to mom for the time being.
Let me just stay ama yeye atupatie break.
When I grow up, I want to be like Mike Sonko. You see, there is asking the daughter, what do you want? My daughter, what do you want? Do you want to stay away from this nyangarika, this mnyerere? You want me to take you away from this mnyerere? Mnyerere amekaa hapo tu, mtango imeingia kwa rasa, amekaa tu, hata hakuna kenye anaweza sema. You cannot say shit.
Unaweza tupatia break.
Bila anakuja kusumbua, twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atarudi, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down. Atakuja kutuambia maneno huko.
I want to be rich.
Wewe utatumiza mtoto, sisi tutakuumiza.
Sitamaliza.
Sasa ni kujizuia tu, unajizuia. Hapana, kuna watoto, wachana naye. Wachana naye, please, wachana naye. Akona watoto
Majamaa walikuwa wameanza ku stretch stretch, eh?
na hii drama. Wachana, for now just wachana naye. Wacha tuchukue mtoto kwenda nyumbani. Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi wako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you.
I will not. I will never
Nawe piga mtoto wangu tena.
Eh.
Nyumbani tu nakupatia kwa sasa.
Ajaribu.
Sikugusi next time.
Ataona shida.
Next time touch my daughter again. Utajua mzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe. Sasa kuna watoto, sitaki kukosea. I'm giving you the last warning.
Sorry.
Umenipiga mtoto over 10 times.
No.
Nimekupatia mbuzi mguse, tokeni.
Wamemuona. Wamemwambia umenipiga mtoto 10 times wewe. Wewe mnyerere wewe. Eh, hii ndio ubaya kukuwa mnyerere bro. And probably do enye familia ya jamaa iko nayo, if they put their money together, hawezi fikia pesa yenye Sonko ako. Probably ni msee ametoka tu kwa familia ya Wanyerere pia. Wanyerere. And this is why I always say money should get married to money. Una get? The Uhurus should get married to the Uhurus. To the Rutos should get married to the Rutos. Same level, man. Sasa huyu msee amekuja kuleta ugeto yake kwa mtoi wa Sonko buda. Usikia hadi msee anaitwa Sonko. Msee anakusomesha watoi, anakulipia rent. Anakufanyia hadi shopping ya keja. Bro, alafu unapiga mtoi wake msee. You are the wife in that house, man. And you should behave accordingly. Unafaa kuwa submissive kama kamnyerere fulani. Inabidi tu kuwe tu hivi tu, hivi. Kuna best yangu anaitwa Jose aliambia dem fulani hapo, dem ako na dodo. Ati wewe ukiweza nipatia tu chance hadi maji utakuwa unaoga nayo, nitakuwa nakunywa. Bro, that's how you're supposed to be. Bana, marry should get married to money. Hivyo ndo anaweza handle hizo situation. Juu sasa we don't know the whole story. We don't know how it started mpaka akapigwa. We don't know all of that. But what we know is this. And from this, the guy is wrong. So his voice, he doesn't have a voice. It doesn't matter. Hata familia yake ikikuja, ni nini watakuja kusema? Probably they come while bended over. Wanakuja kama wanaingia kwa nyumba ya Sonko, ni kama wanaingia kwa mganga. Wamepaka rasa mafuta alafu come on, bro. I'm just saying, ni jokes, ni jokes. Me, I don't know how wataingia huko, but ni jokes. So people started responding, like this guy responded, and this is what he had to say. This story was going viral.
In-law is finding it hard to control that home, or rather, why it's not just easy being with Sonko's daughter. So many reasons, but I'm just going to mention like a few. Number one, either she's just a horrible person. I know people are going to find it so hard to believe women can be horrible people, but that's a possibility. Number two, she's Sonko's daughter, so of course, man, ego. Utamwambia nini sasa? The guy is wealthy. Wealthy to the core. Number three, Sonko just said he does the shopping for their house. He pays the rent. He literally does everything for that household. And this man does nothing. So of course the daughter is seeing all this and he's saying, man, hata hujiwezi. So what are you going
Yeah. Msee ni mnyerere.
to... Money is very important.
Being a provider as a husband is very important. You cannot get respect if you don't do that. With that being said, does Sonko have another daughter? Because yo, what do you mean unalipiwa rent? Hata mimi nataka kulipiwa rent. Do you know why Sonko's son-in-law
Everyone in Nairobi wants to be the in-law of Sonko. Everyone. Bro, upate chance kaa hiyo, mi hata si bro, fanya hivi. Like as a man we know the basics ni you provide, you protect and you lead. Basic. Ukifanya hizo vitu zote, it doesn't matter how rich they are, you will get the respect from the chile. Umse vile alisota ama vile wanasema biashara zake zilienda mbaya, ange downgrade life yake, ambie dem, fanya hivi, mimi naweza afford nyumba ya 5K saa hii, come twende kwa nyumba ya 5K. Oh, but my dad unakataa kabisa. Unaambia wewe wacha tu struggle tu pole pole pole, we will make it work. The same thing goes to ama jamaa unini ukopesha do from their chiles, man. Muache kukopesha do from your chiles. Talk to your boys, man. You have boys, talk to them, take loans from them. Usiende uambie chile, oh, unajua mambo ni ngumu leo, unajua sijui next month itabidi wewe ndio umelipa rent, sijui nini nini. You are a man, find a way, man. Mimi sijai kopa dem kutoka kwa dem, sijai kopa do kutoka kwa dem. That's how you lose your respect. Nugget, I don't know much about relationships, but I've been in relationship ever since I can remember, in relationships. And I know which one worked and which one did not. But all of those relationships, nilikuwa tini, nimekuja nini nini, mpaka saa hii. And the one thing I know, ukishow tu weakness hivi, yani, hapa, na si mlango, utagongewa. Nugget? Just basic things. Downgrade your life. Like, hata kama utasaidiwa, don't kubali a handout. And a hand up is better than a handout. Ambia tu Sonko, hey, mimi niko na hii idea na hii na hii, and I think it can work if you finance it. And even if he will give you money, mtoi hafai kuwa anajua, like doto wake hafai kuwa anajua na kupeanga do. Because akikupea do, you have to have brilliant ideas. Like unafaa kuwa na ideas zina make sense na ideas zina make do. Ndo utasurvive kwa hiyo marriage. Bure. Utaingizwa msogoro kwa rasa buda. He, he. Buda. Hey, and women they can smell hiyo usoti. Kama umesota, hey, they can smell it. And lastly, wacha tuone response ya Malcolm. Malcolm the big man.
Waitikia msolombo ishikilie ndoa. Ati mdhomodo inafanya utulie kwa hiyo ndoa wewe. Utaokotwa okotwa siku moja. Umesikia hiyo story hiyo Salma jo. Unajua kwanza mimi hii story nilikuwa nimesikia fit. Nilikuwa nimedoze nikasema acha nikirauka niwapeleke na mtrrr. Unajua Kenya ilifanya Sonko aje ngori ya kwa hiyo mbanyu kiukabanyola. Ni venye alisikia recording huo bazu akiambia huyo Salma, mimi ndakufunua funua hadi buda yako akikuja na Sonko Rescue Team wote na walaza. Sonko akasema ati nini? Ati
Anawalaza wapi la msee alikuwa na kibari akatulia. Akola bahati. Kuna bodyguard alikuwa amemwamulia.
nini? Alifika hiyo area alafu sasa unajua nini? Huyu jamaa ni ule mwenye hadi Sonko huanga na mbai hadi ngoda msee. Sonko anampeleka nini? Zabe anamwambia chagua box yenye unataka mtu wangu jo. Usiki Sonko amemshikia hadi mrenga, alafu anaambia Sonko ni aje ati mrenga ipige shughuli. Cheki.
Malcolm naye Malcolm amedunga. Malcolm ameenda deeper.
Rangi. Iko na shida gani?
Steering imekuwa ngumu.
Steady.
Cable.
Utakuja nayo kwa ofisi Monday.
Ngoja, hiyo ni Range Rover ama mimi naona vibaya?
Mtu afanye hivi gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent.
Sasa
Lakini si mara ya kwanza, sio wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa.
Hii ni after amepigwa kibare.
Usiwe umekosa kuja na wazazi wako nyumbani.
Yaani sasa yojue Morio amewekwa. Manzi hata kama ni mimi, acha nikwambie mika ni Morio. Najua nimewekwa na mtoto wa nini, mtoto msiako na maweng. Nacheza chini mtu wangu. Hata huyo kwela akiniambia nimlambe mgongo kila siku na lamba. Like nini? Ati nimewekwa na nimepigwa hadi mrenga kirenji. Ai, wewe usitaki kujua. Kawe
Wacha tu mgongo. Wakikwambia uzame hadi chumvini, unazama. Bro, kukua msoto ni mbaya bro. Poverty is the enemy man. Mi hakuna kitu nachukia kama poverty man. Sasa tunafanya hizi video, tunafungua tu YouTube, tunataka kutoka kwa poverty. Poverty inaweza fanya ubend backwards man. Poverty inaweza fanya, ay man, wewe acha. But as long as you know the kid comes from a rich family and wewe umetoka from a poor family, know your strengths bana and weaknesses. You know she has more strengths than you.
So chiza chini, be loyal, be caring, be a husband bana. Mdema akikuja muonyeshe malavidavi, don't cheat bana. Sasa kama buda yake anakwambia anaweza deal na wewe buda, alafu wewe uende tena ucheat, haiwezi man. Anyway, this guy hatujasikia his side of the story, but according kuvile anakaa msee wa Matei. Okay, mi simjui, but angalia vile anakaa. Anakaa wale boys wa Nairobi wale wa... Anyway, who knows? Me, I don't know him, but all in all, we need to hear his side of the story. Then kudos to Sonko for handling it very well. Plus he's still welcoming him home. Kuja nyumbani tutuongee.